Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukusogezea karibu na wewe ni kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, CAF. CAF katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu 2024-25 wameweza kutoa kikosi bora cha wiki raundi ya tatu ya hatua ya makundi ya ligi hiyo ya shirikisho barani Afrika, na nyota mbalimbali wa vilabu mbalimbali wameweza kushine katika kikosi hicho. Hii ni mara baada ya kuonesha performance safi kutoka katika timu zao ambazo wanachezea, lakini macho ya watu wengi yamefurahishwa na kile ambacho wamekiona. Mchezaji wa Simba ameweza kushine ama ameweza kung'aa katika kikosi hicho bora cha wiki cha CAF ambacho ameweza kukitoa katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kikosi hicho kipo kama ifuatavyo kutokana na performance kubwa iliyoonyeshwa na wachezaji hao 11 katika kikosi hicho bora cha wiki cha ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni golikipa anayetokea katika klabu ya Stade Malien, klabu iliyoko pale nchini Mali, akiwa amecheza kwa wastani wa 8.5 kati ya wastani wa 10. Golikipa huyu anafahamika kama Ngolo Traore. Ngolo Traore ameweza kufanya vizuri kweli kweli, timu ambayo inatokea pale Mali. Yes, ni Ngolo Traore ambaye ameonyesha kiwango bora kweli kweli katika milingoti mitatu, huku namba 2 akiwa amepewa Fawaaz Basadien, mchezaji kutokea timu ya kutoka kule nchini South Africa inayoitwa Stellenbosch ambaye amecheza kwa wastani wa 8.1 kati ya 10. Fullback hiyo imeonyesha kiwango bora kweli kweli katika kikosi ambacho kimeweza kuteuliwa kama kikosi bora cha CAF, huku fullback namba 3 akitokea katika timu inayofahamika kama ASC Jaraaf kutokea pale nchini Senegali. Mchezaji huyu ameweza kuonesha kiwango bora anayefahamika kwa jina la Jean Lemi Bokande akiwa na wastani wa 7.7 kati ya 10 katika upande wa kulia katika timu yake anayocheza, huku namba 4 akitoka katika timu ya USM Alger, timu ya pale nchini Algeria, akiwa na wastani wa 7.7 kati ya 10 anayefahamika kwa jina la A Alileti ambaye amefanya vizuri kweli kweli, huku namba 5 center back akiwa na wastani wa 7.7 kati ya wastani wa 10, timu kutokea CS Constantine, timu kutokea pale nchini Algeria, naye amefanya vizuri kweli kweli akiwa na kikosi cha timu yake hicho cha Constantine. Huu si mwingine ni Rahel Chaine Belahoel, naye amefanya vizuri kweli kweli, na hiyo ndio idara ya ulinzi katika kikosi bora cha wiki. Lakini kwa upande wa viungo ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Yasin Labil. Huyu ni mchezaji wa RS Berkane, timu kutokea pale Morocco, akiwa na wastani wa 8.3 kati ya wastani wa 10, akifanya vizuri kweli kweli katika kiungo cha ukabaji. Lakini mchezaji mwingine ambaye amefanya vizuri akiwa na wastani wa 8.0 kati ya wastani wa 10 ni Jaden Adams, mchezaji kutokea kule South Africa katika timu ya Stellenbosch, akiwa amefanya vizuri kweli kweli katika kikosi chake. Lakini mchezaji mwingine ambaye alikuwa akicheza katika kiungo ni mchezaji kutokea timu ya Zamalek, timu kutokea kule nchini Misri, akiwa na wastani wa 8.2 kati ya wastani wa 10. Huyu si mwingine anaitwa Zizo. Na kwa upande wa idara ya ushambuliaji, wachezaji ambao wamefanya vizuri kweli kweli katika timu zao na hivyo kuingia katika kikosi bora cha wiki ni kutokea klabu ya RS Berkane akiwa na wastani wa 7.9 kati ya wastani wa 10. Huyu anaitwa Haiman Lihai. Huyu mchezaji winga ambaye amefanya vizuri kweli kweli katika timu yake ya RS Berkane na hivyo kuingia katika kikosi bora cha wiki. Na winga mwingine ambaye amefanya vizuri kweli kweli kati ya wachezaji wote ambao wameteuliwa katika kikosi bora cha wiki, huu si mwingine ni Kibu Dennis Prosper, wenyewe kule Tanzania hupenda kumwita Kibu Mkandaji au Didier Drogba wa Bongo, akiwa na wastani wa 8.6 kati ya wastani wa 10. Kibu Dennis alisaidia timu yake kuweza kupata ushindi wa mabao 2-1 na mabao yote akiyafunga yeye mwenyewe katika uwezo bora kabisa, akiwa katika kiwango bora. Hivyo basi CAF ameweza kumchagua kuingia katika kikosi bora cha wiki. Hii ni mara baada ya kufanya vizuri kweli kweli katika timu yake ya Simba Sports Club Majianti pale nchini Tanzania. Lakini mchezaji ambaye amefanya vizuri kweli kweli kwa upande wa striker ni kutokea timu ya USM Alger. Mchezaji huyu akiwa na wastani wa nukta 8.2 kati ya wastani wa 10, striker ya maana kweli kweli AI Belkacemi ndiye striker ambaye ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, na hicho ndicho kikosi bora cha wiki cha CAF ambacho wameweza kukitoa katika mzunguko wa tatu wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu 2024-25. Kibu Dennis Prosper, mchezaji kutokea Simba Sports Club, akiwa na wastani wa juu kuliko mchezaji yoyote katika kikosi hicho akiwa na wastani wa 8.6 kati ya 10, ndiye mchezaji ambaye amefanya vizuri kweli kweli katika kikosi bora cha wiki. E bwana, wana Simba, nini mtazamo wenu, nini maoni yenu kwa Kibu Dennis Prosper kuweza kuwaweka katika anga za kimataifa katika kikosi bora cha wiki? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na Simba kung'aa katika kikosi hiki bora cha wiki cha kombe la shirikisho barani Afrika, na mimi nitakuja kuwapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.